Kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nafikiri ni jambo la kusikitisha sana duniani kuwa Mkristo na usiwe na furaha. Mmenisikia? Isitoshe, nafikiri kuwa Mkristo asiye na furaha ni hali isiyowezekana. Sidhani mambo haya mawili ni kana kwamba hayafai kutajwa katika sentensi moja. Nilitatizika sana na nilifadhaika sana miaka ya hapo mwanzoni katika uhusiano wangu na Mungu, na sasa nimegundua sikupaswa kuwa katika hali hiyo. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kujifunza kutokana na makosa ya mtu mwingine. Na kwa hivyo usiku wa leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu, kwa sababu amini usiamini, kadri unavyozidi kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, kadri uhusiano wako binafsi na Mungu unavyozidi kuwa wa ndani. Na nikisema binafsi namaanisha kati yako na Mungu ndivyo shetani atakavyozidi kukuogopa. Kwa hivyo nitasema hilo tena. Kadri uhusiano wako na Mungu unavyozidi kuwa wa ndani, wa karibu na wa kweli, ndivyo shetani atakavyozidi kukuogopa. Sidhani kama shetani hutishwa sana ikiwa sisi ni wanachama wa shirika fulani na tunajaribu kufuata sheria na masharti ya kidini, ilhali hatuna uhusiano wa kweli na tunajifanya tu mbele ya Mungu. Na unajua, naweza kumbuka wakati zamani sana, wakati nilifikiri, sidhani nitamwambia Mungu hilo kwa sababu sitaki kuzungumzia jambo hilo. Nilikuwa mpumbavu sana, tayari alikuwa anajua kila kitu. Na kila alichotaka nifanye kilikuwa ni kumfungulia moyo wangu na kumweleza jambo hilo. Na naamini mambo mawili makuu kuhusiana na kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu ni, na najua wakati mwingine, unajua wanaume hujaribu kukwepa hilo swala la uhusiano wa ndani, kwa hivyo eleweni hali hiyo. Mungu anataka kuwa na uhusiano wa karibu, wa ndani, wa upendo, wa kusisimua na wenye nguvu na wewe. Anataka kuwa rafiki yako. Ukristo si safari ya kila wiki ya kwenda kanisani. Ni sharti tuachane na mtazamo huo. Je, wewe ni Mkristo? Huwa anaenda kanisani. Hiyo hainiambii chochote. Je, unampenda Yesu? Unaishi katika utiifu? Na kwa nini unaenda kanisani? Je, wewe huenda kupokea baraka yako? Nitapokea baraka yangu. Nahitaji kupokea baraka yangu. Je, wewe huenda na kuwa na ushirika na watu wengine na ujengwe katika neno na umtukuze Mungu kwa moyo wako wote? Unajua, sidhani kanisa linavutia dunia kama linavyopaswa kuwavutia. Kuna giza nene duniani wenzangu, na ni wakati wetu wa kuwasha taa. Sisi ndio nuru ya ulimwengu, lakini watu wengi wamesahau kuwasha taa zao. Na kwa hivyo tunapaswa sisi sote, hata mimi mwenyewe, tunahitaji sana sana kuchukulia kwa uzito ufaao mambo yanayoendelea duniani na mambo yanayoendelea maishani mwetu, na tujue kwamba tutasimama mbele ya Mungu wakati mmoja na tuseme tulifanya nini na maisha yetu. Na si swala kuhusu mbinguni au jehanamu. Tumeokolewa kwa neema, lakini jamani, sitaki kupoteza muda wangu, sitaki kupoteza muda wa Mungu, sitaki kuwa mtu ambaye hazai matunda, sitaki kuwa hapa na nijaze tu nafasi. Sitaki kutumia muda wangu nikijibishana na Mungu kuhusu masuala ya kipuzi. Tunahitaji, ni wakati wa kujinyenyekeza, ni wakati wa kutii, ni wakati wa kuchukulia jambo hili kwa uzito na tumwambie Mungu ukweli. Na naamini mambo mawili makuu kuhusiana na kuwa na uhusiano wa karibu na wa ndani na Mungu. Wangapi kati yenu wanataka hilo? Sawa. Nafikiri mambo mawili makuu ni ukweli. Kumwambia Mungu ukweli haswa, usimfiche chochote, usijaribu kuficha sehemu nyingine za maisha yako ukisema hizo ni zako wewe peke yako na hutamruhusu Mungu aingie katika sehemu hizo. Unasema, oh hapana Mungu, hiyo hapana, lingine lote ni sawa lakini hilo hapana. Kila kitu. Kila kitu. Yesu alisema kila kitu alicho nacho Baba ni changu, na kila kitu nilicho nacho mimi ni cha Baba. Ikiwa bado kuna sehemu za maisha yako ambazo bado unazificha na umwachi Mungu aingie sehemu hizo na unafikiri naona niko sawa katika sehemu hizi zote, unajua, lakini sehemu hii sitaki kuizungumzia. Hapana, kila kitu.
Ni sharti Mungu awe wa kwanza katika kila jambo. Kwa hivyo ukweli, uhusiano na Mungu, maombi, tumegeuza maombi kuwa kitu kisichopaswa kuwa, na maombi yamekuwa ni kama jukumu tu la lazima. Yamekuwa ni kuzungumza tu na Mungu, lakini ni kuzungumza na Mungu kwa uaminifu kama vile unavyoweza kuzungumza na rafiki. Si kujaribu kujifanya tu. Hupaswi kubadilisha sauti yako unapoomba. Oh, ewe Baba mtakatifu sana. Na nimewahi kusikia watu wakifanya hivyo. Ni kana kwamba huwa wanazungumza kwa sauti moja kisha wanaomba kwa sauti nyingine tofauti kabisa. Na najua Mungu hufikiri, jamani, acha kuwa mnafiki. Mungu ni mimi, Joyce tena. Ukweli na muda. Ikiwa unataka kuwa karibu na Mungu, itakubidi uwe na muda na yeye. Na nitawaambia sasa, ikiwa huko tayari kufanya hivyo, basi utakuwa unatamani maisha yako yote kuwa na kitu ambacho hutawahi kukipata, na utakuwa unakosa kitu maishani mwako, kwa sababu ikiwa hutampa Mungu nafasi ya kwanza maishani mwako, sasa nisikilizeni, kamwe hutaridhika. Mmewahi kusikia watu wakisema hivi, lakini ni kweli kwamba kuna shimo lenye umbo la Mungu ndani ya kila mmoja wetu, na hakuna kinachoweza kutoshea katika shimo hilo ila Mungu. Hakuna nyadhifa ya kazi itakayotoshea hapo. Hakuna rafiki wa kiume au wa kike, mke, mume, mtoto, rafiki au nyadhifa ya kazi. Hakuna chochote kitakachoweza kutoshea shimo hilo ila Mungu. Kila kitu ambacho Mungu anatuambia ni kwa faida yetu. Sasa nilishangaa sana nilipogundua kwamba sisi kama waumini tuna uwezo. Unaona, nilienda kanisani kwa miaka mingi na hakuna mtu aliyeniambia hilo. Na kwa hivyo niliishi maisha ya kushindwa. Nilikuwa mtu ambaye alikuwa safarini kwenda mbinguni, lakini sikuwa na furaha katika maisha niliyokuwa naishi wakati huo. Na nasikitikia watu walio katika hali hiyo. Nafikiri ni jambo la kusikitisha sana duniani kuwa Mkristo na usiwe na furaha. Mmenisikia? Isitoshe, nafikiri kuwa Mkristo asiye na furaha ni hali isiyowezekana. Sidhani mambo haya mawili ni kana kwamba hayafai kutajwa katika sentensi moja, kwa sababu kila kitu kinachohusiana na kuwa mtu wa Kristo ni kitu cha furaha. Tumesamehewa dhambi zetu. Una mwanzo mpya kabisa. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Unayo matumaini. Unajua, ni kana kwamba kila kitu haimaanishi hatutakuwa na shida zozote, lakini tunaye Mungu. Tunaye Mungu. Unajua, wakati wote watu husema napitia jambo hili na napitia jambo lile, lakini basi mshukuru Mungu kwamba hiyo ni hali ya mapito tu, na si eti kwamba umekwama katikati mahali ambapo huwezi kujitoa. Hapo awali nilikuwa nasema napitia hili na napitia lile. Siku moja Mungu aliniambia moyoni mwangu, unapita, furahia. Namshukuru Mungu napita. Tumshukuru Mungu kwamba hatupiti, hatujaribu kupita bila Mungu maishani mwetu. Huenda utakuwa na matatizo, lakini je, ungependa kuwa na matatizo na usiwe na Mungu? Hiyo haitakuwa vizuri. Amen. Na kwa hivyo tunapaswa kujifunza kutilia maanani sana uhusiano wetu na Mungu. Mungu anatupatia uwezo, lakini uwezo huo unakuja kupitia kuwa na uhusiano wa ndani na yeye. Kwa miaka mingi nilimpigia shetani kelele, nilimpigia kelele na kumkemea mpaka hata sauti yangu ikaanza kupotea. Lakini bado sikupata ushindi. Na siku moja Mungu alininenea nilipokuwa nafanya hivyo. Mara nyingi nilikuwa napiga tu kelele. Na alisema, mbona wazo lilinijia, mbona usisome Biblia na uone jinsi Yesu alivyotekeleza vita vya kiroho? Hakutatizwa kabisa na shetani. Yesu alipoingia katika mji, shetani alimwondokea. Sitaki kuja mjini Phoenix wiki moja kabla ya mkutano na nianze kupigia pepo kelele wiki nzima kabla sijaanza kuhubiri. Nikiingia nataka shetani aniondokee. Amen. Na unajua, unapoenda kazini, pepo wote wanapaswa kujificha. Unapoweka miguu yako sakafuni asubuhi, pepo moja anapaswa kusema, oh jamani ameamka tena. Oh jamani ameamka tena. Usiseme, oh unajua shetani, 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 shetani. Tunazungumza juu ya shetani kupita kiasi. Basi tukizingatia tu jinsi Yesu alivyoishi na tuone jinsi hakutatizwa kabisa na shetani. Alishinda vita vyote, alikabiliana na majaribu yote na akaibuka mshindi. Hiyo inakufanya uanze kujifunza mambo fulani haraka sana. Na sitaki kuzingatia swala hilo kwa undani. Huo unaweza kuwa mfululizo wa mafundisho kivyake, lakini moja ya mambo utakavyogundua ni kwamba Yesu alikuwa na muda mwingi na Baba. Daima alikuwa na muda na Baba. Hivyo ndivyo uhusiano wetu na Mungu unavyoimarishwa. Na najua nikiwauliza nyinyi nyote mtasema ukweli. Kama ningesema wangapi kati yenu huwa na matatizo katika kuwa na ushirika mzuri wa mara kwa mara na Mungu, naona ni vigumu kujitolea kikamilifu kufanya hivyo. Yamkini karibu kila mtu atanyosha mkono wake juu. Kwa hivyo, ikiwa shetani hutupiga vita kiasi hicho kwa jambo hilo, kwa nini unafikiri anafanya hivyo? Nasema, kwa nini unafikiri anafanya hivyo? Unajua, huwa nawaambia watu kila wakati, nafurahi kwamba huwa mnatazama kipindi changu cha TV asubuhi, lakini sitaki nichukue nafasi ya Mungu. Mnanisikia? Usifikiri kwamba kwa vile unatazama uhubiri kwenye TV huo ndio muda wako na Mungu. Nafurahi kwamba mlikuja kwenye kongamano hili, natumai mtahudhuria wikendi nzima. Nitakuwa hapa Jumapili asubuhi katika ibada ya saa 5 kasorobo. Unaweza kwenda katika kanisa lako na uwe mwaminifu, kisha ukimbie uje hapa kuwa nasi. Nitarudi tena saa 12 jioni. Unakaribishwa kuhudhuria, lakini bado nataka uwe na muda wako na Mungu. Nataka uamke asubuhi na nataka umtafute Mungu kabla hujaja hapa. Amen. Na nataka uandike mafunzo haya, kisha nataka ukutane na Mungu na upitie mafunzo haya tena, kwa sababu unajua nini? Tunaweza kukupa sehemu ndogo ndogo za mambo unayohitaji maishani mwako. Utapata kijisehemu usiku wa leo, kesho asubuhi, kesho usiku, Jumamosi. Baadhi yenu huenda mlifika hapa mapema kwa ajili ya masomo ya wachungaji na mtapata vijisehemu vya aina nyingi, na ndivyo mtakavyokuwa navyo mpaka mwende nazo mbele za Mungu. Na mseme, nimepokea mafunzo mazuri kutoka katika neno, lakini nataka yawe na manufaa maishani mwangu. Kwa hivyo Mungu, nayaleta kwako ili niseme kwamba mimi si kitu bila wewe. Na nashukuru kwa vipawa unavyowapa watu na jinsi wanavyotuhudumia sisi, lakini watu hao si wewe. Na nakuomba utumie mafunzo haya maishani mwangu ili yawe na manufaa kwangu na unipe ufunuo kuhusiana nayo. Usijaribu kusikiliza tu mkusanyiko wa mahubiri kisha urudi nyumbani ukiwa na mpango wa hatua nne ya jinsi unafikiri utaleta mabadiliko duniani eti kwa sababu sasa unafahamu zaidi. Nafikiri moja ya matatizo yetu makuu zaidi, ikiwa unataka kusikia ukweli, ni kwamba nafikiri tunasikia mengi sana kwa haraka sana, lakini tunayosikia hayaingii ndani yetu. Jamani, nasema kupitia televisheni na redio na CD na DVD na vitu hivi vyote tulivyo navyo katika nchi hii, unaweza kusikia mahubiri 20 tofauti ndani ya siku 5. Na hakika tunajua kwamba hayo yote hayawezi kuwa na manufaa kwetu ikiwa hatutayatafakari kwa undani. Ni sharti tuyadadisi, ni sharti yaingie ndani yetu kabisa, yasikie yote. Lakini ukisikia kitu na uhisi na hitaji hilo, hilo ni la muhimu maishani mwangu, basi ni bora uliandike mahali, na jambo hilo ndilo utakalopaswa kulichambua zaidi. Na unahitaji kwenda mbele za Mungu na useme, sasa nahitaji kwenda shule kwa ajili ya jambo hili, nahitaji kulichambua, nahitaji kujifunza, nahitaji kukua, nahitaji kuchunguza maana ya maneno haya, nahitaji kusoma vifungu hivi vyote katika Biblia. Kujisomea mwenyewe ni jambo muhimu sana. Usipuuze kujisomea mwenyewe na utegemee tu mtu mwingine ambaye amejisomea mwenyewe akulishe kama mtoto mchanga, akulishe neno. Amen. Mungu ni mkuu na ana mpango mkuu kwa maisha yako na anataka kushirikiana nawe, lakini hata kufanyia kila kitu. Atakupatia nguvu na uwezo wa kujifanyia mambo mwenyewe. Atakupa hekima unayohitaji, lakini hata kufanyia kila kitu. Itakubidi utie juhudi, itakubidi uvumilie, itakubidi uwe imara, itakubidi ukatae kukata tamaa. Kuna vitu fulani maishani mwako ambavyo itakubidi uachane navyo. Itakubidi ufanye mambo fulani ambayo hutaki kuyafanya. Kuna mambo unayopenda kufanya, itakubidi uachane nayo. Lakini kila moja ya hatua hizi itakufanya uwe na furaha zaidi baadaye, furaha ambayo hujawahi kuwa nayo. Hakuna marudi ambayo huleta furaha wakati wa sasa, lakini baadaye itakubidi uanze kuzingatia yanayotokea baadaye. Kwa sababu unajua nini, mambo ya baadaye yatakufikia, haijalishi kama unaamini hilo au la. Muda hausimami kwa mtu yeyote. Haleluya. Waefeso 6:10. Nitaangazia vifungu vichache kukuthibitishia kwamba Mungu atakupigania ikiwa utaamua kuimarisha uhusiano wa karibu naye. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, mtiwe nguvu kupitia umoja wenu naye. Neno umoja linamaanisha kuwa kitu kimoja. Ni njia nyingine ya kuzungumza kuhusu uhusiano huu wa ndani na wa karibu na Mungu. Kama ningewapa ufafanuzi wa maana ya uhusiano wa ndani, maana yake ni kushiriki kwa dhati, kufahamu kila jambo. Mungu anataka kushirikishwa katika kila jambo la maisha yako.
Jamani, nakumbuka wakati Mungu aligusa maisha yangu zamani mwaka wa 1976 na akanijaza na Roho wake na akaniguza kwa njia ya kushangaza. Kila kitu kuhusu Mungu kiligeuka na kuwa cha kweli kwangu. Na unajua Mungu kweli huzungumza na sisi. Najua watu wengi hushtuka ukisema hivyo na kwamba unajua kidogo naanza kujihisi, hata acha nisizungumzie hilo. Unajua niliwahi kuwa katika kongamano fulani na nilizungumza kuhusu, unajua jinsi mimi husema kwamba Mungu aliniambia na Mungu alisema, na unajua mtu mmoja alinifuata baadaye na aliona kwamba alipaswa kunikosoa ili nisiwachanganye watu. Nasema, unawezaje kusoma Biblia na usione kwamba Mungu huzungumza nasi? Kweli Mungu hutuongoza, yeye hutuongoza. Sasa unajua hatusikii sauti kila wakati, na nafikiri hivyo ndivyo watu. Unafikiri wewe ni nani? Unafikiri una namba ya moja kwa moja mpaka mbinguni? Haya, kondoo wangu wataitambua sauti yangu na sauti ya mgeni hawataifuata. Ikiwa tunajua neno, tunaweza kumsikia Mungu. Na najua kwamba hilo ni kweli kwa sababu Mungu alipogusa maisha yangu hapo zamani miaka ya 70, sikuwa natafuta kusikia sauti ya Mungu, hata sikujua mtu anaweza kufanya hivyo. Na nilianza kusikia sauti ya Mungu na nilifurahi sana. Ilikuwa furaha kubwa kwangu. Lakini unajua nini? Ile siku Mungu alinigusa ilikuwa Ijumaa, na Ijumaa hiyo usiku nilicheza mchezo wa bowling pamoja na Dave. Sasa sikilizeni. Nataka nikuonyeshe jinsi Mungu anavyotaka kuwa na uhusiano wa karibu na wewe. Uhusiano wake na wewe hauhusu tu masuala ya kiroho. Mungu anajali kuhusu kila jambo la maisha yako. Duka la mboga, kusafisha nyumba, kuweka mafuta mpya kwenye gari, kuendesha gari katika msongamano wa magari, kubadilisha nepi. Hiyo ndiyo maana ya uhusiano wa ndani. Anataka kushiriki katika kila jambo linalokuhusu, na unapaswa kuacha kujaribu kumfungia nje ukifikiri hajali kuhusu jambo fulani. Na basi nilikuwa nacheza mchezo wa bowling kila Ijumaa usiku. Sikuwa natafuta kupokea neno kutoka kwa Mungu kuhusu mchezo wa bowling. Hata sikujua jinsi ya kufanya hivyo. Na nilisikia ndani ya roho yangu, mbona usiniambie nikusaidie kucheza mchezo wa bowling? Nilifikiri sitafanya hivyo. Unaona, huo ndio ulikuwa mtazamo wangu kwamba Mungu huitwa wakati wa majanga makuu na mambo ya ndani sana ya kiroho. Eti bowling? Kisha nilisikia mambo kama vile, mbona usiniambie nikusaidie kutengeneza nywele zako ili uache kuwa na hasira? Kwa hivyo, hamjui tu, tafadhalini nisikilizeni, hamjui jinsi uhusiano wenu na Mungu unavyoweza kuwa wa kusisimua ikiwa mtamfungulia mioyo yenu na mjue kwamba ana haja ya kila sehemu ya maisha yenu. Tafadhalini sikilizeni ninachojaribu kusema. Kama ningeweza kufunza mambo mawili peke yake, na hilo siwezi kufanya kwa sababu ni sharti niwe mafunzo mapya ya televisheni kila wakati. Lakini kama ningekuwa mhubiri wa kusafiri na ningeweza kwenda mahali kutoka kanisa moja hadi lingine, huenda ningehubiri jumbe mbili peke yake, ujumbe huu na ule wa kuenenda katika upendo. Kwa sababu Biblia inasema upendo ndio amri muhimu kushinda zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Mpende Mungu kwa ari kubwa na kila kitu ulicho nacho. Na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kanisa, tuna kazi ya kufanya. Ni sharti tuweke mambo fulani jinsi inavyofaa. Ni wakati wetu wa kukua. Amen. Na wasihi mgundue kwamba Mungu anataka kushirikishwa katika kila sehemu ya maisha yenu. Acha kujaribu kumfungia sehemu nyingine za maisha yako. Usigawanye maisha yako katika sehemu mbili, mambo ya kawaida na mambo ya kiroho. Kila kitu kinakuwa cha kiroho Mungu akiwa ndani yake. Kuenda dukani kunaweza kuwa jambo la kiroho kama vile kwenda kanisani ikiwa utaenda na Mungu. Kila mahali uendako, unataka kumwambia mtu neno la kumtia moyo, unataka kuweka tabasamu usoni mwa mtu, unataka kumfanya mtu ajihisi vizuri zaidi, unataka kuona kama kuna mtu yote aliye na hitaji, unataka kuwa tayari kuhudumia watu wenye mahitaji. Nenda na uwe jasusi wa Mungu. Amen. Nasema unaweza kusisimka sana maishani mwako mpaka ushinde utafanya nini. Utakuwa na kusudi la maisha. Kusudi langu ni kuacha taa yangu iwake. Kusudi langu ni kumfanya mtu mwingine atabasamu.
Si kuamka tu asubuhi na kushinda na hasira na fadhaa kwa sababu mambo hayaendi kama ninavyotaka. Nimpe Mungu mahitaji yangu 25 ambayo nataka yatosheleze siku hiyo ili nisalie katika wokovu. Huenda kuna mtu alikuja katika kongamano hili akisema, Mungu nisiposikia kitu wikendi hii, Mungu nisipopokea neno wikendi hii, sidhani nitaweza kuendelea. Haya basi, umepokea neno lako. Sasa Bwana asifiwe, unaweza kuendelea. Mpende Mungu, wapende watu. Amen. Na nyinyi ni wanadamu, kwa hivyo ni sharti mjipende nyinyi wenyewe pia. Uhusiano wa ndani, kupenda kikamilifu bila kujizuia. Wow. Tuwe na upendo mioyoni mwetu wakati wote. Kufahamiana vyema, kukaribiana, hali ya kushirikiana, urafiki, sehemu mbili zilizounganishwa pamoja. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, mtiwe nguvu kupitia umoja wenu naye na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, silaha nzito za mwanajeshi ambazo Mungu hutupatia, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lakini tutaweza kufanya hivyo kwa njia gani? Kuweni wenye nguvu katika Bwana. Mtiwe nguvu kupitia umoja wenu naye na kupitia ushirika wenu na uhusiano wa ndani naye. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hatupambani na maadui wa kimwili, bali ni juu ya falme na mamlaka, roho kuu zilizo duniani, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hebu niwaambie kitu. Kuna mambo mengi yanaendelea katika ulimwengu usioonekana kwa macho ambayo sisi husahau. Kuna ulimwengu usioonekana ambao ni halisia kama vile ule tunaoona. Na kuna ulinzi wa Mungu katika ulimwengu huo, tuna malaika huko, lakini kuna uovu mwingi na kuna nguvu nyingi za kipepo ambazo zinataka kutushambulia. Na nawaambia ni bora uvae silaha za nuru, na kila unapokuwa na muda na Mungu utakuwa unamvaa Kristo na utakuwa unavaa nuru hiyo. Utakuwa unavaa asili yako mpya na shetani hatajua cha kukufanya. Nuru itakayokufunika itampofusha katika giza analoishi ndani yake, animradi ujue kufanya hivyo. Mtu amekukosea, nenda uwe na muda na Mungu. Usimsengenye mtu huyo na uambie marafiki zako 40 ambao hawawezi kukusaidia. Sisemi ni vibaya kuzungumza na watu. Mungu hutumia watu. Nashukuru Mungu kwa kuwa yeye hututumia kusaidia wenzetu. Lakini huwa tunavuka mipaka, tunakimbilia simu badala ya kukimbilia kiti chake cha enzi. Anapaswa kuwa rafiki wako wa karibu zaidi. Unapohisi kana kwamba unakufa moyo, mwendee Mungu. Ukishikwa na hasira, hasira imekuzidi, unahitaji kumsamehe mtu, unaona huwezi kufanya hivyo, mwendee Mungu. Mungu atakupa nguvu unayohitaji. Unasema, Mungu, siondoki mahali hapa pa maombi mpaka unipe neema ya kutoka mahali hapa na niende nitende mapenzi yako na niwatendee watu jinsi unavyotaka niwatendee. Ni sharti uombe. Si lazima kiwe kitu kikubwa cha kiroho. Si lazima uwe mahali fulani. Unaweza kujifungia chooni ukiwa sehemu za maduka. Mume wangu alipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu akiwa na miaka 18 ndani ya choo kazini mwake. Roho Mtakatifu haogopi choo. Jamani, sikuweza kujizuia kusema hilo, mniwie radhi. Huenda nitakashifiwa kwa ajili ya hilo, sijui. Lakini si kwamba namkosea Mungu heshima, najaribu tu kuambia kwamba ni jambo la kushangaza sana kwamba Mungu mkubwa aliye mtakatifu na mwenye nguvu anaweza kufanya jambo kama hilo. Anasema, naja hapo chini. Nimechoshwa na jambo hili, naja hapo chini. Na anasema sitawaacha wala kuwakana, nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jamani, angalieni kile tulicho nacho. Na wakati mwingine hatuoni kabisa kile tulicho nacho. Na tunatatizika na tunapitia hali ngumu na tunaona hatutafaulu mpaka Yesu arudi. Tunahitaji kupokea baraka zetu.
Nimefanya haya yote. Nilichoka sana kufanya mambo kwa njia isiyo sahihi. Hatimaye nilimwambia Mungu, ni sharti unifunze jinsi ya kufanya mambo haya kwa njia sahihi. Amen.